Binafsi kwa bajeti ya kilimo, kwanza achilia tu kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania hii, lakini tunapoongelea Tanzania at least sehemu zingine hata kuna shughuli ambazo zinafanywa. Lakini kwa mfano kwenye jimbo langu mimi la Momba, wapiga kura wangu sisi kwa asilimia 99.9 ni wakulima na shughuli nyingine ni ufugaji. Kwa mimi bajeti hii inanigusa kwa asilimia 101 kwa sababu ndio shughuli kubwa ya wapiga kura wangu. Cha kwanza kabisa bajeti ya kilimo kweli mimi naiona iko chini, itakiwa iongezwe kidogo, lakini kwa sababu labda ni wizara mtambuka, lakini kikubwa ambacho tunatamani kuona serikali ifanye ili kwa ajili ya kwenda kumsaidia mwananchi huyu, kwa sababu maendeleo yanaletwa na mtu binafsi. Maendeleo pia hayaletwi na serikali. Serikali kazi yake ni kuseti mazingira mazuri kwa ajili ya mtu aweze kufanya kazi vizuri. Cha kwanza kabisa masoko. Wafungue wigo mkubwa wa masoko. Yaani kiuchumi tunasema demand iwe high kuliko hata supply. Demand inapokuwa high, kwa vyovyote vile yule ambaye ana supply atakuwa anapata faida, kwa sababu demand inapokuwa high, supply inakuwa kidogo, price inaenda juu. Kwa concept hapa, cha kwanza masoko. Lakini masoko yatakapokuwa kwa wingi, mkulima huyu huku sasa anakozalishwa atengenezee mazingira mazuri, benki za kilimo. Benki za kilimo manake zitampa fursa mwananchi huyu kukopa ili kuweza kujiwekezea, ili kuweza kujiwezesha yeye mwenyewe, kwa sababu atakuwa na uhakika kwamba anakopa, analima, anajua soko lilipo. Lakini pamoja mkulima huyu atakuwa na masoko na anakopa, lakini bado kuongezea mbinu zingine, kwa sababu tuko kwenye karne nyingine endelevu. Hatuwezi kutegemea kilimo cha mvua peke yake. Nchi za wenzetu wengine ni jangwa tu, hawaonagi hata mvua, hawana hata maji, lakini wanalima hata mara nne, na wao ndo kuna vyakula vingine wanakuja kutusambazia sisi huku, wakati sisi tuna mvua wakati mwingine kwa mwaka mara tatu, tuna mabahari, maziwa, mito, tunayatumiaje haya? Mfano kwenye jimbo langu tuna mito isiyopungua 10. Jina lenyewe la jimbo la Momba ni mto ambao unaitwa Momba. Tuna bonde kubwa ambalo takriban heka 100,000 ambazo zinalima kilimo cha umwagiliaji pamoja na vilimo vya mboga mboga, matunda na kadha wa kadha. Lakini tuna kaskimu kamoja tu kwa umwagiliaji, na kenyewe kaskimu kana ming'ongo, kanafanya chini ya kiwango. Lakini unakuja kuangalia sisi tunachangia pato kubwa sana inapokuja kwa taifa kwenye kilimo, kwa sababu sisi tunatoka kwenye mpaka. Tunazihudumia nchi zote zile ambazo ni za SADC. Yaani tunapoongelea Zambia wanakula mchele wetu, Kongo mchele wetu, Zimbabwe, Botswana, Namibia wanakula mchele wetu, lakini na mazao mengine, mahindi, maharage, si ndio tunazilisha zile nchi. Lakini tunazilishaje zile nchi? Kwa mfano kilimo cha mpunga, achilia tu kwamba utategemea mvua, lakini lazima useti muundombinu wa umwagiliaji uweze kuruhusu maji yaingie na kutoka kwenye zile skimu. Kwa hata bila tu kuhitaji mvua kuwepo, lakini kwenye mpunga lazima uwe na skimu za umwagiliaji. Sasa kama tunachangia pato kubwa kwa taifa, tunazilisha zile nchi zingine. Make taifa inakusanya hela nyingi, ndio hizi hela zinakana zinakuja kwenye hospitali, zinakuja kwenye barabara, basi tuwezeshwe. Watanzania especially walioko vijijini ni wachapakazi. Benki ya Kilimo iwatazame Watanzania, lakini na vyama vingine vya ushirika waache janja janja. Kama wamepanga kumhudumia na kumsikiliza Mtanzania, wamsikilize kwa weledi, wampe mfumo mzuri wa namna gani mtu akimkopesha alime. Sio wao hawakopeshi, hawatoi pesa, lakini ndio wa kwanza kukimbilia kwenda kuchukua mazao kwa wakulima. Tabia hii waache, hivi vyama vya ushirika waache, na tumepiga kelele, hatutaki. Na hayo masuala stakabadhi ghalani pia hatuyataki, kwa sababu hawaji kumsaidia mwananchi huyu anapotafuta kulima, anapotafuta kuandaa shamba, inakuwaje kwenye kula ndipo wanakojitokeza. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba sana serikali, tunaendelea kuisii masoko kuwatengenezea mfumo mzuri sana wakulima wa kuwakopesha, lakini kilimo cha umwagiliaji ili tuweze kuendana na wenzetu ambao nchi zingine wameendelea kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Asanteni sana.